Pale fullback anapiga pale, anaondoka vizuri pale, fullback namba 3 anapiga. Hii ni mechi ya mashindano haya yameandaliwa na Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, ambayo kila mwaka tuna mashindano haya yanakuwepo. Mwaka huu fainali imekuwa ni kati ya Waheda FC na Makanya. Makanya ni mara yake ya pili kuingia katika fainali ya mashindano haya.
Nataka tunaona maulidi nyingi tunaenda, lakini tofauti na maulidi yako kumekuwa na mpira na nini na mazoezi, vijana wanafurahi. Unazungumziaje hili swala?
Mazoezi bwana, hii michezo ni katika dini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia alimu auladakum asibaha warimaya, kwamba wanatakiwa watoto wafundishwe kuogelea na kutupa mikuki. Sasa jambo hili kunakuwa michezo ya kuogelea na kutupa mikuki. Unafahamu hii ni ala sabili itlaqi albadhi wa iradati alkulli. Kumetajwa baadhi, lakini kinachokusudiwa ni michezo aina zote, bora tu isipetuke mipaka ya kisheria. Lakini michezo ni social bond. Social bond kwamba inaleta muunganiko wa kijamii. Jamii mbalimbali zinaunganika, zinajenga mapenzi kwa sababu ya michezo. Unajua, moja ya jambo lililounganisha South Africa ni michezo.
Hao pia wanaongea sana.
Kwa kama mji wetu huu, tuko watu wa aina mbalimbali, lakini ukifanya michezo unaunganisha, unajenga upendo baina ya wanajamii wote. Kwa hiyo tumeona jambo hili, alafu ni burudani ya nafsi. Rawihu kulubakum sa'atan fasa, kwamba pumzisheni nyoyo zenu saa baada ya saa. Ni kwamba inafanya kitu wanachokiita distressing, kwamba kuondosha zile stress. Mwanadamu anakuwa na stress nyingi, lakini dakika 90 kama hizi zinamuondoa kidogo, zinamuhamisha hivyo bwana.
Sheikh, unatumia mbinu gani? Kwa japo wewe ni mkazi wa Hedaru lakini unaishi Dar es Salaam, maandalizi haya ya michezo na nini tofauti na sehemu nyingine ukienda, unatumia njia gani labda?
Kwanza ni social interaction, lazima uwe na husnul muashara, kwamba yale mafungamano mazuri na watu. Unajua kuna msemo unasema man ashara nnasi fil yusra yuashiruhu nnasu fil usra, yule ambaye anafanya mafungamano mazuri na watu wakati wa dhiki, wakati wa raha, katika wepesi, basi watu watafungamana naye wakati wa dhiki. Yani kwenye yale mahitaji yako watu wataungana na wewe. Inategemea unaishije tu na watu.
Huyu timu gani huku? Angalia hapa. Hata kama unaongea huyu.
Hao ni wachezaji wa Waheda, anarusha mpira, unaondoka mpira pale, anapiga pale, bado ni Waheda wanachukua mpira, wanacheza vizuri pale, wanaingiza kati Waheda FC. Waheda wamevaa jezi za kijani, wanatokea Dar es Salaam. Makanya wamevaa jezi nyeupe, wanatokea Makanya, kijiji cha jirani na Hedaru. Mpira unaendelea vizuri mpaka sasa hivi. Matokeo, Waheda wanaongozwa kwa goli 1-0, dakika ni ya 55. Anapiga pale, anaondoka pale, anaondoka mpira Omar Waini. Piga pale vizuri beki pale, full back anapiga pale, anaondoka vizuri pale, full back namba 3 anapiga. Hii ni mechi ya mashindano haya yameandaliwa na Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, ambayo kila mwaka tuna mashindano haya yanakuwepo. Mwaka huu fainali imekuwa ni kati ya Waheda FC na Makanya. Makanya ni mara yake ya pili kuingia katika fainali ya mashindano haya. Anaondoka pale, ni goli! Ametoa pale beki vizuri. Hawa ni washabiki na wachezaji wa Magomeni Mikumi. Nao ni wapenzi wa Waheda, timu yao bahati mbaya iliwahi kutolewa. Hawa ni vijana wa Dar es Salaam wa maeneo ya Magomeni Mikumi pale Mzimuni pale. Mmoja anajitambulisha na kutuambia kipi inakuwaje. Sasa hivi
Bwana, naitwa Salum Sadi bwana, kapteni wa Magomeni Mikumi hapa. Kapteni wa Magomeni Mikumi, tupo kwenye mashindano ya Maulidi Cup Moshi huku. Mabingwa wa historia mara mbili, maana sisi tumechukua mara mbili mfululizo.
Sema msimu ndo tumetoka. Sema mashindano mazuri, vipaji vile vile wachezaji wamejitahidi, tunashukuru Mungu kwa kutoka. Kwa ndo hivyo tu, mashindano yanaita hamasa kwa vijana. Shukrani sana.
Hawa ni vijana wa Hedaru na ni wapenzi wa hawa ni wapenzi wa Makanya japokuwa ni wa Hedaru, vijana ndugu zetu, na ni wapenzi wa Sheikh Yusuf Muhammad Kidago.
Sisi ndo wapenzi wa Muhammad Kidago. Naitwa Ijumaa Ramadhani Kalage, ni mpenzi wa Hedaru wa Heda, lakini tumezingatia safari hii tupambane na hali hii ili tuwe na changamoto ya baadaye itakeleta mahitaji kwetu. Sawa, sivyo ninavyomfahamu, ninamjua vizuri. Ni kaka yetu, anafaa sana kwenye kuelimisha jamii. Na tumefanya mambo mengi sana kutokana na Sheikh Yusuf. Changamoto yake aliyetuletea ndo hii hapa. Vijana wengi walikuwa ni walevi, lakini changamoto nyingi watu wanakuja kutazama pira kama hivi. Sawa, wengi sana.
Kumbe walikuwa walevi wengi. Lakini sasa hivi wanakuja.
Sasa hivi kidogo wamepunguza.
Maana muda huu sasa ungekuwa kule.
Ah, shukrani.
Muda huu wangekuwa huko, lakini sasa hivi wanatazama.
Mwisho kumbusha jina lako nani?
Ijumaa Ramadhani Kalage, Hedaru Same.
Unapatikana wapi? Haya, asante. Haya. Kesho hadhara ya Mtume na nyewe unazungumziaje hii?
Hadhara Mtume naizungumzia, nitakuwepo kutokana jina langu nimeitwa Ijumaa kwanza.
Utakuwepo kesho, utashiriki Ijumaa.
Ijumaa tu.
Leo umeenda kuswali na Ijumaa?
Leo nimeenda, ndio maana saa hizi nikawa huku.
Ah, shukrani.
Tu.
Sawa sawa.
Hawa hapa ni wapenzi wa Hedaru, timu yao imeshatolewa na hivi leo wanashabikia timu ya Makanya kwa sababu ni mamluki, hawapendi kijiji chao na watu wao. Mimi ni ndugu yao, wananitenga ambaye ni kiongozi wa Heda. Na mmoja atajitambulisha, ataongea. Kwa hiyo karibu.
Jina naitwa Mangi. Mangi Hedaru. Hapa tunashabikia timu ya nani Makanya FC. Kwa sababu watu wa Dar si watu wataki, wamekataa kucheza na vijana wetu hapa Hedaru. Kwa hiyo tunashabikia nani Makanya. Asante.
Hawa hapa ni vijana wa Hedaru ambao wanaishi Dar es Salaam. Hawa ni wakereketo wa Heda na wamekuja na timu. Na huyu ndio yule shehe aliyetoa mawaidha pale, anaweza kutoa fatwa ya mpira na maulidi. Huyu hapa Sheikh Suleiman. Fatwa ya mpira na maulidi.
Naitwa Suleiman. Mpira ni mchezo ambao unaleta umoja, upendo na mshikamano.
Togo mbele. Acha.
Pale. Ni faulu goli pale. Ile ni faulu goli, Waheda anapata goli mpaka sasa hivi uwanja uko sawa kwa sawa. Waheda ni 1-1 kati ya Waheda na Makanya. Sasa hivi mambo yanabadilika na ushindi utaenda kwa Waheda insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kuna mwingine hapa labda tuengelezee kidogo.
Sasa hizi sema.
Elezea, kuna yule hapa. Hawa hapa ni mashabiki wote wa Hedaru, hawa ni vijana wa Hedaru. Na sasa hivi uwanja umeinama na hakika matokeo yatakuwa tofauti. Na Waheda itashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Huyu ni Fatboy, ni kijana wa Magomeni Mikumi, amekuja kwa ajili ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mpenzi wa Sheikh Yusuf.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Endelea.
Niendelee na nini ndugu yangu sasa?
Unaelezaje nani mpira?
Mashindano mazuri kwa sababu mipango iliyowekwa ni mizuri na watu wamekuja kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mashindano ya upendo na inshallah mimi naamini watu watafanikiwa. Tumejenga udugu, tumejenga umoja, tumejenga mshikamano, tumemwitikia shekhe wetu Sheikh Yusuf Muhammad Kidago kwa baraka za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naamini mashindano yatakuwa makubwa zaidi ya hapa.
Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe.
Sawa. Kuna yule mchezaji wa zamani wa timu ya Hedaru na ameenda hadi Coastal Union, huyu hapa. Huyu huku nyuma yetu tutampelekea. Amecheza mpaka ligi kuu. Huyu ni mchezaji wa zamani, atatuelezea vizuri Hedaru na michezo ya Hedaru na anaonaje michezo ilivyo. Karibu.
Mimi sawa bwana.
Tuendelea sasa.
Mimi naitwa Ali Bakari Rashidi, ni mchezaji wa zamani, nimecheza nani Division 1. Unasikia bwana? Lakini umri tena umekwenda, basi tumepumzika. Lakini vijana naona wanacheza mpira, wanajitahidi kucheza na mashindano yaliyokuja haya ya Maulidi Cup yameleta changamoto, yameleta hamasa kwa vijana. Tumeona vipaji vya vijana wanacheza mpira. Kwa hiyo kwamba kuna wengine basi ndio hivyo tena, lakini vijana wanajitahidi kwa ujumla.
Wewe ni unatokea Dar es Salaam au uko hapa?
Mimi mwenyeji hapa Hedaru.
Mwenyeji
Mimi mwenyeji hapa Hedaru, nimecheza mpira huko maeneo mikoa mbalimbali, Tanga, miaka hiyo ya 93, 94. Sasa hivi nishakuwa mtu mzima tena. Sasa hivi tunaangalia vijana kwamba wanafanya nini.
Shukrani.
Nashukuru sana.
Rekodi mpira
Rekodi afu na wale pale nao wanaongea. Hawa hapa maustari.
Kabla jua halijazama.
Wewe.
Nenda kamchukue na shehe mwenyewe.
Tayari kashachukuliwa. Jamaa yuko wapi? Ningekuwepo hapa ningelikimbilia hii.
Njoo ione, si hapa au
Hii hapa ya kila siku. Si hapa ndani.
Chukue hapa kabla jua halijazama.
Limeonekana ile.
Soda. Naam. Naitwa Twalbu Hamisi, ni mkazi wa hapa Hedaru. Naam. Nipo hapa kwa ajili ya kuangalia hii fainali kati ya Waheda na vijana wa Bwiko wa Makanya. Ndio. Lakini jinsi tunavyoangalia mpira bado ni hafu hafu. Mpira bado uko 50 kwa 50, japo bado hatujajua matumaini kwa sababu sisi ni wapenzi katika upande wa Makanya. Kwa hiyo mimi ni mshabiki upande wa Makanya. Ndio.
Salama, kheri ba.
Mtazamaji anayekutazama anataka ajue unauzungumzaje mpira sasa hivi hapa?
Mpaka sasa hivi tunaona nguvu ziko sawa.
Aliyefungwa bahati mbaya tu, lakini nguvu ziko sawa.
Kuhusu swala mpira katika dini yetu.
Ni jambo linalofaa, jambo ambalo linafaa, linaleta uchangamfu kwa vijana, linajenga nguvu, na nguvu ni kitu kinahitajika katika dini yetu.
Mwenyekiti. Assalamu alaikum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wewe uko timu gani?
Mimi bana ni timu zote mbili. Ni mpenzi wote wawili.
Unauzungumziaje mpira wa leo?
Ni wanaonekana wanacheza wote nguvu sawa. Kwa aliyefungwa ilikuwa ni bahati mbaya tu, lakini wanaonekana wote wako vizuri.
Unatoa wito gani kwa vijana wengine wa Kiislamu kuhusu michezo namna hii?
Wito wangu ni kwamba michezo kama hii kwanza ni kuimarisha afya. Hii inaimarisha afya na inaondoa hata fikra mbaya na mambo maovu maovu. Ni muhimu sana kufanya mazoezi mbalimbali. Hii ni moja ya mazoezi.
Shukrani, kwa rekodi mpira.
Huyu pia ni miongoni mwa wakereketo wa timu ya Waheda ambao tumetanguliwa kwa goli. Hebu atupe maoni yake, nini kinachomuuma na tutashinda vipi na tumekosea wapi?
Waheda safari iko.